Finally, Shaffih Dauda amethibitisha Simba wamemchukua Fabrice Ngoma, yule mchezaji ambaye alikuja kwa lengo la kuitumikia Yanga, lakini alitekwa na Simba pale airport na akavutiwa zaidi na Simba ambaye wanashiriki Super League. Shaffih Dauda anasema ndiyo mchezaji huyo ambaye atatambulishwa majira ya saa 7 mara baada ya Shaffih kuona video ya teaser ya mchezaji huyo na kuona mkono. Simba walisindikiza video hiyo ambayo ilikuwa inasomeka hivi: tulimtaka na wengine wakamtaka, lakini akachagua Simba, na leo saa 7 mchana kupitia Simba App atatambulishwa. Shaffih Dauda akashuka na picha ya Fabrice Ngoma na kusema hivi: saa ni ile ile, mkono ni ule ule, mbona kama yule, hivi ni huku ama kule au vile, shangwe nyingi zipo wapi? Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda akisindikiza na picha ya Fabrice Ngoma ambaye atatambulishwa Simba majira ya saa 7 mchana. Mchezaji huyu pia alihitajika Yanga, lakini Simba wameizidi Yanga. Simba wameizidi Yanga na hatimaye Fabrice Ngoma ni mali ya Simba na atatambulishwa majira ya saa 7 mchana huu kuitumikia Simba msimu wa 2023-2024.